Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Wasukundu, wengine wanapenda kuniita Faza. Niko hapa kuwajulisha kitu kimoja, ndugu zangu, rafiki zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, dada zangu, kaka zangu. Msichokijua mtaani, kunapita vitu vingi ambavyo nyinyi hamvijui, haswa kwa upande wa tendo la ndoa, ama tuseme kwa upande wa sex. Upande huo unatesa sana vijana, unatesa sana vijana. Unatesa kwa nini? Unatesa sana vijana sababu vijana wamejaa na tamaa. Vijana wamejaa sana na tamaa, na unakuta wameshapenda sana maisha ya juu, japokuwa hawajui kufanya kazi. Na hiyo inasababisha na kutokutumika, inasababisha na uvivu. Sasa kuna visa vingi ambavyo mimi nimeshuhudia kwa macho yangu na sio vizuri kabisa, na nimeviona kabisa sio vizuri, lazima niwaambie. Utakuta wadada zangu, samahani kama nitakuwa nimewakera, utakuta dada zangu, wadogo zangu, wamependa siku hizi wanaowaita sugar daddy. Mtoto ana miaka 18, 14, utaenda ona anafanya tendo la ndoa na mtu anayekuwa na umri wa baba yake, pasipo kujua kwamba wanawatumikisha. Wanawatumikisha kivipi? Wale wazee ambao mnasema nyinyi wanahonga, ambao mnasema nyinyi wanapana pesa sana kuliko vijana, inawaletea madhara. Wacha niwaambie kitu kimoja ambacho mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Siku moja tulikuwa tunatembea mimi na rafiki yangu, sitasema mahali, tumeona gari moja imesimama, alafu kioo cha gari kimeshushwa. Mimi nilipotupa macho, unajua tena macho jamani hayana mpaka. Nimetupa macho ndani ya gari, nimekuta mtoto mdogo sana, anaweza kuwa na miaka 12 ama 10, ikivuka sana ni 15.